Of Mombasa.
Kwingineko, kamati ya usalama katika bunge la kitaifa imeliahidi shirika la kupambana na mihadarati NACADA kwamba watalitengea fedha za kuimarisha ujenzi unaendelea katika chuo cha kurekebisha tabia cha Miritini Rehabilitation Center katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo kunakojengwa kituo hicho, mwenyekiti wa kamati hiyo Gabriel Tongoyo amekiri kwamba kwa sasa kuna changamoto za kifedha, lakini ameahidi kuishinikiza serikali kuu kutoa fedha hizo ili ujenzi huo ukamilike. Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirika la NACADA Reverend Stephen Mairori amesema wanahitaji kima cha shilingi bilioni 1.2 ili kukamilisha ujenzi huo.
Wao wadogo, akitoka hapa kwenye program akienda nyumbani.
Wakulima wanaouza kahawa katika kiwanda cha Korara wameandamana wakitaka kulipwa fedha zao, wakidai kwamba hawajakuwa wakilipwa kwa mwaka mmoja sasa. Wakulima hao kutoka kaunti za Nyamira, Kericho na kaunti ya Kisii vilevile Bomet waliandamana hadi katika kiwanda hicho kwenye barabara kuu ya Nyamira Chemosit, huko Kericho wakitaka majibu ni kwa nini hawajakuwa wakilipwa licha ya kusambaza kahawa katika kiwanda hicho. Wanadai kwamba kiwanda hicho kimewahi kuwapa hundi gushi za fedha.
The farmers have not been paid. We have been having what we call empty promises. We supply, tunaambiwa we are going to pay you for some time, wait until this time, this time. Hiyo wakati ikifika, there is no payment. It has been running in the period of 1 year, that is from last year February up to now. So our money is just circulating out there without interest. And we as farmers tunaumia sana, tuko na watoto tunafaa kuchukua shule, tuko na wagonjwa tunafaa kushughulikia na mengine mengi ambayo yanatufinya.
About one year full. Na hiyo pesa it is more than 100 million. Tuko barabarani tunalia kwa wakubwa. Mr. Ruto, tafadhali tusaidie, kwa sababu sisi ni watu wako wa Kenya hii. Vile uchumi iko chini, tunateseka kwa sababu chai ndio inatulisha kama wakulima, kama wazazi, na kwa hivyo hata wanawake wenyewe wanataka kuua sisi kwa sababu chai yao inaenda kulala.
Sasa tumeuza ng'ombe kulipia wafanyakazi pesa, tena watoto wa shule tumeuza ng'ombe tena iko tuko naye sasa kwa bank anatai sisi, tuko na loan kwa bank mpaka saa hii bank anakuja kutembelea sisi, nataka pesa yao. Sasa tunataka Korara alipie sisi pesa ili tumalize hii maneno ya deni.
Wametuandikia from May check ya 2.3 million, but all are bouncing checks. So unaona hii ni cat and mouse game. Amekuwa akituchezea tu hivyo. Mkiongea naye mnafikiri atalipa pesa, anasema pesa itaweka, lakini kuna kitu inalipwa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya maandamano ya wakulima wa kahawa ndipo natamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi siku hii ya Jumamosi. Jina langu ni Sam Amani. Wakati mwema.